I came to Tanzania for the first time 33 years ago, very early in my medical career, as a voluntary physician at a Save the Children hospital. I worked and treated physicians alongside a British physician. And I have to tell you, over that summer, I developed a healthy respect and an admiration for the Tanzanian people. I found them to be warm, to be generous, to be eternally cheerful, and to treat strangers like a member of their family. So it was very exciting for me to return to Tanzania some 32 years, 33 years later as the United States ambassador, and I have to say the reception I've received from the Tanzanian people reflects that same warmness that I experienced 30 years ago.
How do you see this country?
I see this country as I think the United States sees this country as a steady, stable democracy in East Africa, a source of a strong bilateral relationship with the United States, one that we have worked very closely with in the past, and one we hope to continue to work very strongly with moving forward. We want a very strong bilateral relationship with the government.
And the first impression is that first of all, your president, your minister of foreign affairs, and every colleague from the foreign ministry and are welcome me at a friend and comrade from Vietnam. And I think that, and I believe that with the cooperation and the cooperation between our embassy and myself with our colleague in Tanzania, the relationship, the traditional relationship and cooperation of the two countries will be last and very long and develop without interrupt.
And how do you see this country?
It's very beautiful. I'm very impressed by the result of the first term of presidencies of the first presidency of Mr. Magufuli, and your country is very beautiful and became already on site very attractive for foreign tourists by the national resource and the warmth of your population. Everyone smile, yeah, and I could congratulate the country and people of Tanzania to be more and more happy.
Tanzania na Marekani uhusiano wetu ni mkubwa na ni mzuri katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano kwa upande wa afya, serikali ya Marekani mwaka juzi ilitoa dola za Kimarekani milioni 682 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya afya. Iwe ni malaria, iwe ni kifua kikuu, iwe ni ukimwi, na mpaka sasa zimetumika dola milioni 450. Lakini mwaka jana pia Marekani imeongeza katika fedha hiyo, imeongeza juu yake shilingi dola milioni 55.2 nazo zimeongezwa kwa ajili ya shughuli hizo. Na mpaka sasa wawekezaji Marekani walioko Tanzania ni takriban wawekezaji miradi ya wawekezaji wa Marekani 3179 ambayo imetengeneza ajira 550,000. Na pia sasa Tanzania mauzo yake ya bidhaa Marekani yamekuwa yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka jana Tanzania tuliweza kuuza Marekani bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 119 za Tanzania, na bidhaa hizo zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo uhusiano kati ya Tanzania na Marekani ni mzuri na unazidi kuimarika, na tunaamini kabisa kwamba kuja kwa balozi sasa baada ya miaka 5 kutaimarisha hilo kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba fedha ambazo mpaka sasa zimetolewa katika hizo milioni 681.8, kwa ukimwi walitenga dola za Kimarekani milioni 269.4, kwa malaria milioni 92, kwa TB dola milioni 10, kwa uzazi wa mpango dola milioni 52.8, Kwa upande wa afya ya mama na mtoto dola milioni 27.2, kwa upande wa lishe dola 15.6 milioni, kwa upande wa elimu ya msingi dola 33 milioni nukta tisa, kwa upande wa utawala bora dola milioni 4.3, kwa upande wa kilimo dola milioni 120.7, kwa upande wa maji safi na salama dola za Kimarekani milioni 14.5, na kwa upande wa nishati dola milioni 10. Kwa ujumla inakuwa dola milioni 681.5. Na kama nilivyosema, fedha hiyo iliyoongezwa milioni 85.2 imekwenda kwenye eneo la afya, lakini pia na kwenye TASAF. Na TASAF inafanya kazi vizuri na wao pia wametoa. Na kama nilivyosema, matumizi ya fedha hiyo yamekwenda kuimarisha zaidi afya, elimu, maji safi, kilimo vijijini ambako ndiko wananchi wengi wa Tanzania wanaishi. Na kama nilivyosema, kwa upande wa biashara.